Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Silsila ya muhadhara bado inaendelea na sasa hivi tu katika sehemu ya pili ya siku ya pili kadhalika, siku ya tatu. Kwa hiyo tuko pamoja na ustadhi wetu Ustadh Abul Harith akiendelea na ahamiyati tamassuki bisunna, na leo itakuwa ndiyo sehemu ya pili na ya mwisho katika muhadhara wake wa ahamiyati tamassuki bisunna. Kwa hiyo ni kila mmoja ajiandae apate faida ambazo atakuwa ametuandalia. Walillahi alhamd, tuko naye tayari na nafasi hii ni yake. Nasema tafadhal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي الأحبة وإخواني الأجلة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Kwa hakika ndugu zangu Islam, hii ni furaha kubwa kwa kuipata taufiki hii ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala kwa kufikia sehemu yetu ya pili kwenye muhadhara wetu wa unwan ahamiyatu tamassuki bisunna fi hayati al-umma, umuhimu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wa Kiislamu. Ikiwa leo ni sehemu yetu ya pili juu ya muhadhara kama huu, tumezungumzia kwenye sehemu ya kwanza taarifu sunna, maana ya sunna, tukayaona mengi ambayo kwamba yamejificha ndani ya maelezo na taarifu hii ya sunna. Tukazungumzia vile vile pia limadha ani sunna, kwa nini tuzungumzie maudhu kama hii ya umuhimu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutoka huko, faha ana anqulukum naqlatan sari'atan min hunak ila huna, na watoeni ndugu zangu mnaonisikiliza tokea huko tulikoanzia hadi hapa kwa leo. Leo tunazungumzia sehemu ya tatu katika zile anasir ambazo kwamba tumezichagua kwenye muhadhara kama huu. Unsur yetu ya leo au nukta yetu ya leo ambayo kwamba tunaanza nayo muhadhara wetu kama huu, wa nasalu Allah an takuna mubaraka wa nafi'a. Tunazungumzia leo ujubu ittiba'i sunna wa fadli tamassuki biha. Na kwa mujibu wa muda tulionao, yaliyopo ndani ya sehemu kama hii ni mambo muhimu na ni mambo ambayo kwamba si haba, yani ni mengi, lakini kwa kuchunga muda nitachagua baadhi ya zile niqat muhimu ambazo kwamba ziko ndani ya unsur kama hii, umuhimu na ulazima wa Muislamu kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia Mwenyezi Mungu akitupatia tawfik tuingie kwenye sehemu ya nne Ambayo kwamba kwenye sehemu kama hiyo tutagundua mengi ambayo kwamba ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi kama Waislamu, lakini sisi kama ahlus sunna wal jamaa, sunna kama hizi tumeweza kuzizika. Asbahat madfuna mahjura bal hiya majhula, ni sunna ambazo kwamba tumezizika, tumeziama, bali baadhi yetu pengine hawazijui hasa sunna kama hizo kama ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah taala, naomba Mwenyezi Mungu tabarak wa taala nipatie tawfik niweze kuyazungumza mazungumzo yangu ya leo na yao yenye kueleweka insha Allah. Ndugu zangu Islam, kwanza tuone ulazima kwamba inakuwaje kwamba sunna ni lazima Muislamu aishikilie, na kuna fadhila gani ambazo kwamba Muislamu atazipata iwapo yeye atashikilia vilivyo kabisa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kubagua wala ya kuchagua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Muislamu atakapokuwa yeye kwamba kila ambayo kwamba itakuwa ni thabit kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni sunna yake, na mtu kama yule akishikilia sunna kama ile atapata fadhila gani mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu zangu Islam, tufahamu ya kwamba anna ittibaa sunna, kwamba Muislamu kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa tahqiqu al-imani bi risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kuihakikisha na kuikamilisha na kuitimiza imani ya Muislamu kama huyu kwamba yeye kweli anaamini ujumbe wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani mtume wetu Muhammad alitumilizwa na Mwenyezi Mungu tabarak wa taala na akawa na ujumbe makhsus kwa umma kama huu. Kwa maadamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na ujumbe wa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, ujumbe kama huo si mwingineo isipokuwa ni sunna zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukizifuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam unaufanyia kazi ujumbe wa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Fa inna min muqtadayati hadha al-iman, kwani miongoni mwa mambo ambayo kwamba yako ndani ya imani hii ya kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, wujubu qabuli kullama warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni muislamu kwamba aone ulazima wa kuzifuata na kuyafuata yote ambayo kwamba yameweza kupokelewa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam fi amri shar'i, katika mambo ya kisheria. Mu'min imani yake kwa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikamiliki wala haiwi mpaka aone ulazima wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika yaqulu Allahu tabarak wa taala, kwa maana hii kuonesha umuhimu wa iman ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba imani kama hii inakuwa ni imani ya kumfuata. Anasema Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi unzila min qabl. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu tabarak wa taala na mtume wake, aminu billah, zidini kuamini Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, kuweni na imani ya kikweli kweli ya Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, wa rasulihi, na ile imani ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe itakuwa ni imani ya kisawasawa, ni imani ya kivitendo. Wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na muamini kitabu cha Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, kitabu ambacho kwamba amekiteremsha kwa mtume wake huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni Qur'an. Wal kitabi alladhi unzila min qabl, na vile vitabu vyote ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu tabarak wa taala ameviteremsha tangu kwa manabii wengineo. Kwa hiyo imani kama hii, ndugu zangu Islam, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tabarak wa taala anatoa imani kwa wale wenye na imani kwamba wawe na imani kama hii, haiwezi katimia imani kama hii ila kwa kuona ulazima na uwajibu Wa kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu na kwa maelezo yale ambayo kwamba tuliyazungumzia juzi, taarifu ya ahlul hadith kwamba sunna ni maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, vitendo vyake, ahwali zake. Ndugu zangu Islam, na pia Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala akasema tena, fala wa rabbika la yu'minun. Mwenyezi Mungu anaapa kwa dhati yake akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ewe Muhammad na Mola wako, la yu'minun, umma wako na watu wako hawatokuwa na imani ya kisawasawa ya kikweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe kwamba ndio hakimu na mwamuzi kwa yale ambayo kwamba shajara bainahum, wametofautiana kati yao. Tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio mwamuzi na ndio hakimu kwenye kila jambo la kidini ambalo kwamba Waislamu wametatizana na kuzozana na kutofautiana. Mwenyezi Mungu akasema, halafu baada ya hatua hiyo kwamba wakuite wakujalie kwamba ndio hakimu wao, uwahukumie kati yao, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, halafu baada ya uamuzi wako ya Muhammad wasipate kwenye nyoyo zao haraja, dhiki na wasiwasi na uzito. Hapana, waridhike na uamuzi wako, waridhike na hukumu yako. Wayusallimu taslima, na waridhike na wakubali na wanyenyekee kikweli kweli kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, ni Muislamu kwamba imani yake haitimii mpaka aridhike na anyenyekee kwa yote ambayo kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa maana hii ndugu zangu Islam, nukta ya kwanza tunasema kwamba tajibu ittiba'uha, ni lazima Waislamu kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kubagua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na ahlu sunna, zifanyie kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa mbali, ukiwa kwa watu ambao kwamba si ahlu sunna, basi wana tofauti kwamba ubakie katika msimamo wako wa kuziandama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usiseme bwana darihim madumta fi darihim, darihim madumta fi darihim, ishi na wao bwana maadamu ishi na wao. Kama si watu wa sunna bwana ishi nao, na wewe pia legeza msimamo kidogo uishi na watu kama wale. Hapana, kuwa na msimamo wako wa kisunna, uzifuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usiseme darihim madumta fi darihim. Tunasema ndugu zangu Waislamu, ni lazima Muislamu kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kwanza, li'annahu tuhaqiqu ma'na ta'ati al-ma'muri biha, kwa sababu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na zile sunna zake ndiyo Muislamu ataifanyia kazi, atahakikisha maana ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, kwamba atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utamtii vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa wewe yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake na suna zake hauzifuati, hauzikubali, hauzifanyii kazi? Itakuwa bado haujaingia ndani ya amri kama hii, wa atiu llaha wa atiu rasul. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na muwatii au na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko wapi taa ndugu zangu Islam? Iko wapi imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa sisi tunabagua suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana hii ni suna ambayo kwamba yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu wala yuaqabu ala tarikihi, tabagua suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema wanazuoni miongoni mwao Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema kwamba walikuwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaulizi ikija amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amri kama hii je, ni amri ya ujub au ni amri ya istihbab. Walikuwa masahaba waulizi, Ikija amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, amri kama hii ni amri ya ulazima au ni amri ya istihbab, walikuwa hawaulizi, ala rasi wal ain, moja kwa moja wanaitikia, wayusallimu taslima, wananyenyekea kwa hali ya mwisho kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nukta ya kwanza kuonesha ulazima wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutaweza kuihakikisha imani yetu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuzifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunahakikisha maana ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ziko nyingi sana ambazo kwamba zinatoa amri kwamba Waislamu na waumini wamtii Mwenyezi Mungu na wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, jambo la pili ambalo kwamba laonesha ulazima na umuhimu wa Muislamu kwamba ashikamane na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Jambo la pili, anna ittiba'aha, kwamba kuzifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna qabula al-a'mal, ni kwamba kukubalika matendo, kukubalika kwa ibada zako wewe Muislamu, mutawaqafun alayhi, kumesimama kumekoma kwamba matendo yako hayakubaliki mpaka umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kuonesha umuhimu mkubwa kabisa wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake, kwamba yule mtu ambaye kwamba kwenye maisha yake hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ibada zake kwa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala takunu marduda, zinakuwa ni zenye kuregeshwa amali zake. Lianna qabula al-a'mal mutawaqqafun alayhi inda rabbina al-mutaal, kukubalika matendo ya Muislamu, ndugu zangu Islam, kupo ndani ya kuzifuata suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madalilu ala dhalika lima fi sahihi Muslimin, kwa hadithi ambayo kwamba ni maarufu kwetu sote nadhani, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, iko ndani ya sahihi Muslim, bali ndani ya Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii ya mama yetu Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema au alisema, man amila amalan, mtu yoyote. Wanasema wanazuoni wa kilugha na wanazuoni wa kiusulu kwamba man min alfadhi al-umum, ni yale matamshi ambayo kwamba yanakusanya mtu yoyote, man, mkubwa, mdogo, mwanamume au mwanamke, maadamu ni Muislam. Man amila amalan, yoyote ambaye kwamba atafanya tendo. Wakasema tena wanakiratu tufidu al-umum. Amalan, Mtume akasema amalan, wala hakusema al-amal. Kuna tofauti. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema man amila al-amal kwa alif wa lam, al-amal, ingekuwa na maana nyingine. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amalan, man amila amalan, yoyote ambaye kwamba atafanya jambo lolote, kubwa dogo, la usiku la mchana, maadamu ni kheri wamfanyia Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, lakini amali kama hiyo laisa alaihi amruna, haikwenda sawa sawa na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wake na suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matokeo ni yapi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, amal kama hizo ambazo kwamba yule Muislamu au yule mtu amezitekeleza kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo hayo yote ataregeshewa mwenyewe, ataregeshewa mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa kuwa yeye hakumpatia thamani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali ni bashiran wa nadhira. Qala jalla fi ulah, Mwenyezi Mungu akasema tena kwenye suala kama hili kwamba kufuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharti ya kukubalika matendo ya mja. Mwenyezi Mungu anasema faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye kwamba yataka yatarajia Kumuonana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, falyamal amalan, mtu kama huyo na atende matendo. Vile vile kwenye aya hii imekuja amalan, wala haijakuja al-amal. Falyamal al-amala, hapana, bal falyamal amalan, na atende matendo salihan, yaliyokuwa mazuri. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Mola wake na kitu chochote. Mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi kuitafsiri aya kama hii ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, anasema wa hadhani, na kwenye aya kama hii ndani yake kuna hadhani, na hizi mbili, kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada na kutenda matendo mema. Wa hadhani, haya mambo mawili, rukna al-amal, ni nguzo mbili za matendo ya Muislamu. Matendo yake hayawi sawa sawa, hayawi madhubuti kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala bila ya hizi nguzo mbili. Almutaqabbal, ile amali ambayo kwamba kwa Mwenyezi Mungu yakubaliwa, lazima itimize sharti mbili kama hizi, la budda. Akasema maana yake ni kwamba an yakuna khalisan lillah, amali yake Muislam aitekeleze kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, amtakasie Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sawaban ala shari'ati Rasulillah, halafu iambatane iende sawa sawa, ioane kabisa na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukienda kuhiji ukahiji kama alivyohiji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali amali ndogo kabisa kwa mtazamo wa watu, alwudhu, unapotawadha wewe vile vile pia utawadhe namna kama namna alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utashangaa, utaona Waislamu wanaswali miaka na miaka rudi, lakini ukiwachunguza kuanzia kwenye udhu wao wanaenda kinyume na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Watu hawasomi ibada zao kwa vitabu, bali wanasoma ibada zao kwa kuwaona watu na kuwaiga watu. Inna wajadna abaana ala umma. Ndio utamuona mtu miaka nenda miaka rudi bado hajaelewa namna ya kutawadha, bado hajaelewa namna ya kuswali. Ukimwambia hivi ni makosa, ya kwambia bwana mambo gani shekhe, tokea zamani sisi tutaswali hivi hivi. Nini? Kwa sababu watu kama hawa wanafuata dini zao bila ya la ala atharati min ilmi, wa inma ala hawa, ala al-iqtida'i bil aba, taqlid al-a'ma. Fudail bin Iyad, ndugu zangu Islam, Abu Ali yuko na kisa muathira tarifa. Kisa cha Abu Ali Fudail bin Iyad amekizungumzia mwanachuoni Ibn Kathir kwenye Bidaya wa Nihaya, lakini kwa uchache wa muda hatuzungumzii kisa chake, bali tunukuu kauli yake kwenye aya kama hii ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala kwenye Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu aliposema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anasema Abu Ali Fudail bin Iyad, ili Mwenyezi Mungu aweze kutambua ni nani kati yenu ambaye kwamba atatenda matendo mazuri. Akasema matendo mazuri Mwenyezi Mungu alivyotaka, akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale ambayo kwamba ametakasiwa Mwenyezi Mungu ndani yake, wa aswabuhu, na ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yule mtendaji wa khairi kama ile amemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala si uzuri kama mtu avae kanzu nzuri aswali swala ndefu kupita mpaka kama ndio uzuri, hapana. Bali uzuri kwenye aya kama hii, anasema Fudail bin Iyad, ni ile amali ambayo kwamba imekusanya sharti mbili: kumtakasia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kuitekeleza ibada kama ile kwa maoni au kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila ya Aba Ali, aliposema hivi huyu bwana Fudail bin Iyad akaulizwa, ma akhlasuhu wa aswabuhu, Wamaanisha nini kwamba mtu atende amali iwe nzuri mpaka mtakasie Mwenyezi Mungu na iwe katika hali ya usawasawa, yani mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam tuqbal. Nimesema hivyo kwamba lazima amal ikusanye sharti mbili, kwa sababu amali ya mtu yoyote iwapo itakuwa amemtakasia Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, lakini hajaiambatanisha na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali kama hiyo lam tuqbal, Mwenyezi Mungu hatoikubali. Akasema wa in kana sawaban, na mtu pengine labda akizembea upande wa ikhlas, asimtakasie Mwenyezi Mungu tabarak wa taala ile amali yake, lakini akaitekeleza kama namna alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, pia vile vile amali kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu haitakabaliwi, hata yakuna khalisan sawaba, mpaka ikusanye sharti mbili zote kwa wakati mmoja, amtakasie Mwenyezi Mungu tabarak wa taala na iambatane na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hii ndio akasema Al-Hafidh Al-Hakami kwenye mandhuma yake Sulamil Usul ila ilmi al-Usul, akasema shartu qabuli as-sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiqa ash-shar'i alladhi irtadahu wa kullu ma khalafa lilwahyaini fa innahu raddun bighairi maini. Maneno haya ya busara ya kiilmu anasema mwanachuoni huyu Al-Hafidh Al-Hakami, shartu qabuli as-sa'i an yajtami'a, sharti ya utakabaliwa matendo ya mtu yafanya bidii kabisa kumwabudu Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, yatoa amali zake au mali zake kwa wingi kabisa. Leo usikia watu wanadhamini mambo ambayo kwamba subhanallah, al-amwalu taila, mali kubwa kubwa nyingi kabisa. Kwa mtu mtajiri yachukua udhamini wa jambo fulani, lakini tujue ya kwamba udhamini kama ule kwa Mwenyezi Mungu hautokuwa na faida iwapo utakosa sharti mbili kama hizi. Shartu qabuli sa'i an yajtamia, sharti ya kutakabaliwa bidii na matendo ya mtu, an yajtamia, lazima yale matendo yakusanye ndani yake, fihi isabatun, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ikhlasun ma'a, na kumtakasia Mwenyezi Mungu, ziwe pamoja sharti mbili kama hizi. Kumtakasia Mwenyezi Mungu lillahi rabbil arshi la siwahu, muwafiqa shar'a alladhi irtadahu, yale matendo yafikiana sheria ya Mwenyezi Mungu, yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia. Wa kullu ma khalafa lilwahayaini, na kila amal na khairi ambayo kwamba itaenda kinyume na sharti mbili, wahai wa Mwenyezi Mungu yani Qur'ani, usimtakasie Mwenyezi Mungu, na wahai wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani mtume wetu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha fa innahu raddun bighairi maini, amali kama hiyo itakuwa kwa Mwenyezi Mungu yaregeshwa, wala hakuna shaka. Usiwe na shaka Sheikh, usiwe na shaka kabisa kwamba amali ya mtu ambaye kwamba hato muandama Mtume sallallahu alaihi wasallam amali yake ni marduda, usiwe na shaka. Fa innahu raddun bighairi maini. Kwa sababu gani? Mtume alituambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yatosha hiyo. Na sitoshe pia Mwenyezi Mungu akasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twaona ulazima kwenye nukta kama hii, twaona ulazima kwamba Waislamu washikamane na wazifuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu linaloonesha umuhimu na ulazima wa kuzifuata na kuzishikilia suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannaha sabilun lidukhuli aljanna, kwani kuzifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo ni sababu ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ikiwa sisi twenda mbio, twaswali swala tano, twaswali an-nawafil za swala za sunna, twafunga Ramadhani na funga nyingine za sunna, twafanya khairi nyingi kabisa, lengo nini? Ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa miongoni mwa njia na barabara ya kumfikisha Muislamu kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Ni kuzifuata na kushikilia suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzidharau. Mwenyezi Mungu anasema, waman yuti llaha wa rasulahu, hakika yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mja kama huyo Mwenyezi Mungu atamuingiza kwenye pepo, mabustani ambayo kwamba chini yake yanapita mito. Waman yatawalla, na yule ambaye kwamba atakengeuka asimtii Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, bali azipuzilie suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuadhibhu adhaban alima, mja kama huyo Mwenyezi Mungu atamwadhibu adhaba inayoumiza, adhaba kali. Kwa ndugu zangu Waislamu, kufuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo dogo, bali ni jambo ambalo kwamba baina aljannati wan nar, imma ni pepo na imma ni moto. Ukizifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, narju laka aljanna, na ukiziacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakhafu alayka aladhab. Wa fi sahihi al-Bukhari, na ushahidi mwingineo ndugu zangu Waislamu unaonesha kwamba kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwenye Bukhari tuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, hakika umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa tu yule ambaye kwamba yeye mwenyewe atakataa. Lakini mtu ambaye kwamba hatokataa ataingia pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Qalu, masahaba wakasema, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ofa kama hii ni ofa kipekee kwamba umma wote utapata pepo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Waman ya aba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa watu wote wataingia pepo ya Mwenyezi Mungu, na kawaida kila mwanadamu anaishi yafanya afanyayo, lakini lengo lake nini? Ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitwambie Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye kwamba yaishi yafanya ayafanyayo, lakini yeye hataki pepo ya Mwenyezi Mungu? Ni nani huyo? Waman ya aba ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, man ata'ani, yule ambaye kwamba atanitii mimi, sunna zangu na mwenendo wangu na maisha yangu nilivyoishi, mtu kama huyo dakhala aljanna, ndiye ambaye kwamba ataingia pepo ya Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Waman asani, na yule ambaye kwamba ataniasi, ataziacha suna zangu, faqad, bali na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Ndugu zangu Islam, si tatizo mja kumpenda Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, si tatizo wala si maajabu mja kumpenda Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, bali ni jambo kubwa na jambo la kushangaza iwapo Mwenyezi Mungu atampenda mja wake. Mwenyezi Mungu akupende wewe, hapo ndio kuko na kazi. Lakini mja kumpenda Mwenyezi Mungu ni jambo rahisi. Ni mangapi na mangapi katika neema za Mwenyezi Mungu unazoishi nazo, waishi nazo neema za Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Walima la tuhibbu, kwa nini usimpende Mwenyezi Mungu tabarak wa taala ikiwa unaishi ile hali umezungukwa na neema za Mwenyezi Mungu tabarak wa taala? Kwa nini Mwenyezi Mungu usimpende? Lakini la maajabu na kubwa ni Mwenyezi Mungu akupende wewe, licha kuwa ankupatia neema zake, ankupatia kheri zake, ankupatia kila kitu. Baada ya hapo tena Mwenyezi Mungu akuongezee mapenzi yake, akupende kweli kweli. Hapo ndio kuna kazi na hapo ndio kuna maajabu. Kwa hiyo kule kuzifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo ni miongoni mwa sababu na njia za kuyapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Kwenye aya almaarufa bi ayati almahabba, kwenye aya ambayo kama ni maarufu, aya ambayo kwamba as-salafu salih wamepatia jina kwamba ni ayatul mahabba, ni aya ya mapenzi. Mwenyezi Mungu ametuwekea uwazi wa jambo kama hili kwamba kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kupata mja mapenzi ya Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Kwenye Qur'ani kuna aya inaitwa ayatul mahabba. Ayatul mahabba ni aya gani? Ni ile aya Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, Ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mwampenda Mwenyezi Mungu. Tumesema si maajabu kwamba Mwenyezi Mungu kukupenda wewe, bali na maajabu na zito ni wewe Mwenyezi Mungu akupende wewe. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ama kweli ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fattabi'uni, basi kuwe na alama, alama ambayo kwamba yaonesha kuwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na alama yenyewe ni kunifuata mimi, muwe nyuma yangu, mimi ndiyo imam, ndiyo kiongozi, mwanifuata, mkipita na hapa na nyinyi mwanifuata, mkitokeza na njia hii na nyinyi mwanifuata. Fattabi'uni, nifuateni. Fa aba alqaumu illa, kuna watu wamekataa njia kama hii ya kwamba wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakageuza kibao, wakawa ndio wako mbele, Mtume yuko wapi? Yuko nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam awafate wao, wala wao wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mangapi na mangapi katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa namna fulani, lakini leo hii kuna watu ambao kwamba namna ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaitaki wao, wataka namna yao nyingine. Yako wapi mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Na miongoni mwa alama za kumpenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upite alipopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utoke na alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mkifanya hivyo, mkinifuata mimi mtume wenu, yuhibbukumullah, hapo ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawapendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, na ndio maana atawasamehe madhambi yenu. Arrahimu ni mwingi wa huruma, na ndio maana Mwenyezi Mungu atawapendeni. Kwa ndugu zangu Waislamu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo faida zake kubwa ni kuyapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na nyongeza nyingine kwamba mja atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya. Mwanachuoni Al-Hafidh vile vile Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, kwenye aya kama hii ametafsiri akasema, hadhihi al-ayatul karima, aya hii tukufu ya Mwenyezi Mungu, hakimatun, ndio aya ambayo kwamba inahukumu, inaweka tofauti ala kulli man iddaa mahabbata Allahi, kila mtu ambaye kwamba yadai mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yampenda Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba kweli kabisa anampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wala si madai tu ya mdomo na moyo, walaisa huwa ala tariqati almuhammadiyya, na mtu kama huyo akawa hayuko katika njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadai kwa yampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini ukimwangalia matendo yake na mambo yake anavyoishi, yuko mbali na njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mtu kama huyo, fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amri, mtu kama huyo atakuwa ni muongo kwenye hayo madai yake, kwenye jambo la kumpenda Mwenyezi Mungu. Ni muongo kwenye hayo madai yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, maadamu ile tofauti bado haijaingia. Tofauti ni gani? Kwamba mtu aweze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hata yattabi'a shar'a al-Muhammadi, mtu kama huyo hatakuwa mkweli mpaka aifuate sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dinu nabawi, na dini aliyokuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo dini kama hii ambayo kwamba ndio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio dini ambayo kwamba atashikamana nayo yule mtu ambaye kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Leo hii yaitwaje? Yaitwaje dini hii? Dini mpya. Dini mpya. Yaitwa dini mpya. Yani kwamba Muislamu akiwa yeye kweli kabisa ameamua mwenyewe, amekata ushauri kwamba anafuata dini ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, Kwa mwongozo na njia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yambwa dini mpya, yambwa dini mpya, ili hali kwamba hiyo ndio ishara na alama ya kwamba wewe wampenda Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Anasema Ibn Kathir, hatta yattabi'a shar'a al-Muhammadi, mtu kama huyo hatakuwa mkweli mpaka aifuate sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dinu nabawi, na dini hile ambayo kwamba alikaa nayo aliishi nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi jamii aqwalihi, kwenye maongezi yake, mazungumzo yake, wa ahwalihi, na kwenye hali zake zote, uende kama alivyoenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wake zetu wakivaa majilbab, stara nzuri kabisa, maniqab, naambia bwana dini mpya hii. Zamani kulikuwa mambo yalikuwa hakuna bwana, mavazi kama yalikuwa hayapo, mavazi ya juzi juzi ya Waarabu, ya mawahabi. Si wahabi ndugu zangu Waislamu, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Kwani hatuifahamu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala? Hatuisomi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala? Hatuelewi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala? Ikiwa hadithi basi pengine hatuzijui kwa sababu kuna Bukhari na Muslim. Qur'ani imejaa misikitini. Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika, na nani tena? Wa nisa'il mu'minin, wa nisa'il mu'minina Sheikh, na wake zote na wake wote wa waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Je, aya hii pia kuja juzi? Aya hii shuka juzi tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hatuelewi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala? Kwa ndugu zangu Waislamu, dini hii ndio dini ambayo kwamba Muislamu akishikamana nayo itakuwa ni ishara kwamba yeye kweli anampenda Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, na kwamba kweli yeye amekata ushauri kwamba yataka pepo ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala na yataka mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Kumalizia nukta kama hii ndugu zangu Waislamu, naona muda wa kimbia, kwamba umuhimu wa kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile unadhihiri wazi tukifahamu ya kwamba kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tujibu murafaqatahu was-salihin was-siddiqina fil akhirah. Allahu akbar! Ni fadhila kubwa ndugu zangu hii iwa kwa yule mtu ambaye kwamba atashikilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kunawajibisha na kunaleta kunasababisha kwenda kuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama utakwenda upate urafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali utapata urafiki wa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata urafiki wa mashuhada wasalihin, bali Mwenyezi Mungu akasema wa hasuna ulaika rafika. Dalili ni nini? Aya ziko nyingi. Mwenyezi Mungu anasema yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ya Kiyama ni ile siku ambayo kwamba tutawaita kila watu, kila umma, biimamihim, waje na imamu wao, atakuwa yuko mbele. Wakatofautiana wanazuoni, makusudiwa ya imamu hapa ni nani? Ni mtume ama ni Qur'an ama ni ile daftari ya matendo? Wametofautiana. Kwa wale ndugu zangu wasome waregelee kwa tafsiri ya aya kama hii wakaone maneno ya wanazuoni. Akasema Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, faman utiya kitabahu, yule ambaye kwamba siku hiyo ikifika na Mwenyezi Mungu akawaita kila umma na imamu wao, halafu mtu akapata bahati kabisa ya kupatiwa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, faulaika, watu kama hao ambao kwamba watakuwa nyuma ya imamu wao na wapatiwe kitabu chao kwa mkono wa kulia, faulaika, watu sampuli hiyo, yaqrauna kitabahum, watavisoma vitabu vyao, wala yudhlamuna fatila, wala Mwenyezi Mungu hatawadhulumu hata kitu kidogo. Mmoja ya salafu saleh kwenye aya kama hii anasema, wa hadha, na maana ya aya kama hii, akbaru sharafin, yaonesha utukufu mkubwa, li ashabi alhadithi, kwa watu wa hadithi, yani ahlu sunna wal jamaa, lianna imamahum, kwani ahlu alhadithi imamu wao annabiyu sallallahu alayhi wasallam, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ahlul hadithi hawafanyi jambo ila kwa nini? Kwa hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili kwa hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye aya kama hii twaona ya kwamba umuhimu mkubwa na utukufu mkubwa kwa ahlul hadith wanaofuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile miongoni mwa utukufu na umuhimu wa kuwa katika ashabul hadith kwamba utaupata rafiki wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe hapa duniani leo hii imamu wako na kiongozi wako ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje siku ya kiyama uko ukose urafiki wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali umekuwa wewe ukiishi hapa duniani ukimtukuza na ukimtanguliza mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ifike siku ya kiyama ukamkose mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Mwenyezi Mungu anasema wala yudhlamuna fatila. Hii ni khairi kubwa, ni taa kubwa. Kwa maana hii ndio ikaja hadithi sarih sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Maitu Aisha radhiallahu anha qalat, anasema Aisha radhiallahu anha, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na waamini ndugu zangu Waislamu, mfungue masikio yenu vizuri, tuizingatie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha umuhimu na fadhila kubwa ya Muislamu kushikamana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, huyu mtu akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa mali, hakika yako ewe Muhammad, ewe mtume wangu, nakupenda zaidi min nafsi, kulikoni hata ninavyopenda nafsi yangu, wa ahli, na zaidi ya kupenda jamaa zangu. Na ahli katika lugha ya Kiarabu iko na maana pana. Ahli ni familia kwa jumla, ahli ya kusudiwa mke, watoto, wote ni ahli. Kwa hiyo anasema huyu bwana kwamba nakupenda zaidi hata ya ahali yangu, yani mke wangu au watu wangu, wa mali, na zaidi hata ya mali zangu, wa waladi, na watoto wangu. Akasema huyu bwana, wa inni la akunu fil bait, e mtume wangu, mimi ninaweza kuwa niko nyumbani mwenyewe, nafanya shughuli zangu, naenda huku nikirudi huku, ghafla tu faadhkuruka, halafu ghafla nakukumbuka kwenye akili yangu na moyo wangu nakukumbuka kwa vile ninavyokupenda ewe mtume wangu. Fama asbiru hatta atiyaka, nashindwa nkusubiri mimi mpaka ifike wakati wa dhuhuri, alasiri, nikuone msikitini, nashindwa kusubiri. Fama asbiru, nashindwa nkusubiri hatta atiyaka, mpaka naona kwamba hapana, mfunye shughuli zangu nikimbie pale ulipo nije nikuone. Faandhuru ilaika, nikuangalie. Halafu nikishakuona, wa idha dhakartu mauti, na nitakapokumbuka kifo changu kwamba mimi nitakufa, wa mautaka, na kifo chako, alimtu annaka idha dakhalta aljanna, huwa nadijaji mimi najua ya kwamba ewe mtume wangu ukifa utaingia peponi, na ukishaingia peponi rufi'ta ma'an nabiyyin, utapelekwa juu na manabii wengineo, pepo za juu kabisa. Wa inni idha dakhaltu aljannata, na mimi hukumbuka na nkajua ya kwamba na mimi pia nami nikiingia peponi, khashitu an la araka, naechelea naogopa kwamba sitokuona mtume wangu, na ninakupenda zaidi hata nafsi yangu, lakini ukiingia peponi na mimi nikiingia peponi utakuwa pepo za juu na mimi pepo za chini, sikuoni. Allahu akbar! Ma a'dhamaha min mahabba. Ndugu zangu Waislamu, ni mapenzi makubwa sampuli gani haya huyu sahaba, kwamba yalilia kiyama pia akhira akamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo kwamba amekaa naye hapa duniani, yupo akimtamani, yakimeda kumuona. Je, ikifika akhira itakuwaje? Nafasi hii ataipata ama ataikosa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza huyu bwana, Akaona kwamba yazungumza maneno ambayo kwamba min qalbin ila qalbi, maneno makubwa. Falam yarud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'a. Huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kitu. Mtume aseme hawa ni ummati wangu jamani, mbona mwafukuza? Ataambiwaje? Suhqan suhqa, kuweni mbali, kuweni mbali. Fa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe haujui Muhammad, wache watoke hawa, sio hawa. Kwani wewe haujui ni mambo gani ambayo kwamba wameyazua baada ya wewe kuaga dunia? Wamejibunia njia ambazo kwamba sizo kabisa. Wewe ulikuwa ukisema hivi, ulitaka hivi, wao wakifanya kivyao. Shuumatul bid'a wal mubtadi'a. Huu ndugu zangu Waislamu ndio ubaya mkubwa kabisa wa bid'a, mtu kushikamana bid'a na mubtadi'a, sharia yao ni hii, watafukuzwa siku ya kiyama na urafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumzwa kwenye ubora na umuhimu wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi. Ndio nikasema kwenye siku ya kwanza kwamba maudhui kama hii ni maudhui pana, yataka muda, lakini kuna hofu kwamba muda wa maudhui kama hii hautakuwa ni muda kafia, na kweli kabisa muda haukuwa ni kafi. Kuna mengi ambayo kwamba ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba ni sunna zimekuwa ni madfuna mahjura. Yafaa kwamba Waislamu sunna kama hizi wajulishwe na zifanyiwe kazi ili zirudie kwamba zibakie haya maujuda, ziwe ni sunna ambazo kwamba zipo hai, zafanywa kazi, Waislamu wanazijua. Kwa uchache wale tulionao, inshallah taala nitazungumzia sunna moja kwa mujibu wa muda tulionao inshallah taala, alafu tuhitimishe muhadhara kama huu. Ndugu zangu Waislamu, katika sunna ambazo kwamba leo zimekuwa ni sunna ambazo kwamba lao Waislamu watazifanyia kazi, baadhi yetu wataona maajabu na watashangaa, na hapo ndipo ile kauli kwamba dini mpya hii utaisikia ikitembea katika nini, katika ndimi za watu, kwa kuwa watu sunna kama hii hawaijui, ili hali kwenye vitabu ipo imedhibitiwa, lakini kwa kuwa watu ni wazembe wa kusoma na ni wazembe wa kufuatilia wasomi kwenye mihadhara yao, madarasa yao, ndio mambo kama haya baki bado ni mageni, watu hawayajui. Ndugu zangu Waislamu, innaha sunnatul jam'i baina salatayn fil hadar li darurati al-matar. Sunna hii alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa masahaba baadhi yao walishangaa, je, leo hii sunna ya kukusanya swala mbili za faradhi wakati wa dharura ya mvua, Waislamu kwenye misikiti yao waswali swala mbili kwa pamoja wakati wa swala moja kwa sababu kwamba kuna mvua. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna ambayo kwamba imesahaulika, imekuwa sunna kama hii haifahamiki kwa umma. Kwa hiyo kwetu sisi kama ahlu sunna wal jamaa tunaojua umuhimu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna kama hii tuweze kuregesha hai, tuifanyie kazi. Ikiwa sisi ahlu sunna tunaojua umuhimu na thamani ya sunna, sunna hii tuifanyie kazi, ni nani ambaye kwamba ataifanya nini? Ataiuhisha? Hakuna mwingineo. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sunna kama hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awaridhie Abdullah na baba yake. Qala, anasema Abdullah bin Abbas, jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina dhuhuri wal asri, kati ya swala mbili ya dhuhuri na alasiri, wal maghriba wal isha au wal maghribi wal isha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye siku hiyo hiyo pia akakusanya kati ya magharibi na isha bil Madina, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya mji wa Madina, Min ghairi khawfin wala matarin, bila ya hofu wala bila ya mvua. Na hadithi hii imekuja na njia nyingi. Baadhi ya njia ikasema, baadhi ya riwaya ikasema kwamba min ghairi khawfin wala safarin, lakini wanazuoni wa hadithi wakafuatilia wapokezi wa hii hadithi njia baada ya njia, wakapatia nguvu njia kama hii ya kwamba min ghairi khawfin wala matarin. Kwa hiyo hadithi kama hii yatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya swala hizi nne kati ya adhuhuri na alasiri kwenye wakati wa dhuhuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali magharib na isha wakati wa magharib, min ghairi khawfin wala matarin, pasi na hofu wala pasi ya matar, yani pasi bila mvua. Wanazuoni wakasema, miongoni mwao mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, wakasema ya kwamba kutajwa kwenye hadithi hii mvua na uoga, hofu, yaonesha ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ada yake alikuwa hakusanyi ila kwa hofu na nini na mvua, lakini ilipokuwa siku hii amekusanya bila ya hofu wala mvua, ndio vikatajwa vitu vili kama hivi, mvua na nini na hofu. Mfano wake kwamba useme wewe mtu, tumezoea kwamba kila mwenye kisafiri yuenda wapi? Nairobi. Tumezoea asabili almithali Sheikh Naamani huyu, tumezoea kwamba kila kisafiri yuenda wapi? Yuenda hija, sio? Tumezoea hivyo wenyewe sisi. Tukimkosa Sheikh letu kwenye darasa hapa, tunajua ameenda wapi? Ameenda hija. Lakini ifikie siku tuseme kwamba Sheikh Naamani bwana ansafiri, lakini hakwenda hija wala hakwenda Dubai, hakwenda kote huko, hakwenda huko. Bimaana yamaanisha nini? Kwamba ada yake na desturi yake na kawaida yake, kila akisafiri yenda wapi? Yenda sehemu mbili kama hizo, lakini mara hii hakwenda huko. Kwa ndio maana ya hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya bila ya hofu wala mvua, bimaana kwamba ilikuwa ada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akikusanya swala zake hizo mbili, adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, kwa sababu ya hofu na sababu ya mvua, lakini siku hii hakufanya hivyo. Qila li Ibn Abbas, Ibn Abbas akaulizwa, wama arada bidhalika, kwenye mvua na kwenye hofu twajua lengo nini? Ili kuondosha uzito. Wa min qawaidi shari'ati at-taysiru fi kulli amrin nabahu at-ta'sir, miongoni mwa misingi ya dini ni kuleta wepesi kila mahala kwenye uzito, sio? Hiyo ni miongoni mwa alqawaid ash-shar'iyya. Kwa hiyo kwenye mvua na uoga twajua lengo lake Mtume ni kuleta wepesi, lakini sasa kwenye siku hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya kati ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, ili hali kulikuwa kuna wepesi upo tayari, Mtume alikusudia nini? Qala, akasema Ibn Abbas, arada an la yuharrija ummatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka tu siku ile kwamba asiwapatie dhiki umma wake, kwamba kidogo apate nafasi ya kupumzika, ofa fulani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiifahamu kwa ufahamu wa salafu saleh, utaithibitisha suna kama hii ya aljamu baina salataini. Utaikubali suna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya aljamu baina salataini, kwa kuwa ilikuwa hiyo ndiyo desturi na ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotoa maelezo wanazuoni wetu watukufu. Al-Imamu Shafi rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake kubwa kabisa ambacho kwamba ndiyo tegemeo la madhehebu ya Kishafi, Al-Ummu, kitabu cha Imamu Shafi kinaitwa nini? Al-Ummu. Kwenye juzuu ya kwanza kurasa 112 anasema Al-Imamu Shafi akikubali sura hii ya aljamu baina salataini min ajli al-matar, anasema wayujma'u min qalili al-matari wa kathirihi, na sunna kama hii yafanywa kazi, watu wakusanye kati ya swala mbili, min qalili al-matari wa kathirihi, sawa sawa ile mvua inayonyesha ni mvua kidogo, Sawa sawa ni mvua kidogo. Sasa ule udogo wake kadiria mwenyewe hapo kwa udogo sampuli gani, bali amesema tu min qalili almatari, hata kama mvua ni kidogo ni chache. Wa kathirihi, na iwapo mvua itakuwa ni nyingi pia vile vile watu bado suna kama hii waifanyie kazi. Wala yajma'u illa man kharaja min baitihi ila almasjid, akasema Imam Shafi kwamba wala sunna kama hii haitofanyiwa kazi ila na yule mtu ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake akaenda msikitini. Bimaana kwamba sunna kama hii haifanyiwi kazi kwa mtu pekee nyumbani, bali lazima uende msikitini kwenye jamaa ya imamu wa msikiti au naibu wake, ndio akikusanya ukusanye na yeye. Asipokusanya imamu wa msikiti, basi yeye bado hauna nafasi ya kufanya hivyo, kwani imamu ndiye ambaye kwamba tunamsikiza na kumfuata. Akasema kwamba wala yajma'u illa man kharaja min baitihi ila almasjid yujma'u fihi qaruba almasjidu, sawa sawa ule msikiti umekuwa uko karibu na wewe, au kathura ahluhu, sawa sawa watu wako wamekuwa ni wengi, au qallu, au wamekuwa ni wachache, au baudu, au wamekuwa kwamba watu wanaishi mbali na ule msikiti. Almuhimu umeingia msikitini, msikiti uko mbali, uko karibu, watu wake ni kidogo, ni wengi, maadamu ni jamaa ile ya msikiti wa imamu wa msikiti, basi hapo suna kama hiyo inaweza kufanyika kwamba watu wakusanye. Wala yajmau ahadun fi baitihi, wala asikusanye mtu nyumbani kwake yeye na watu wake, basi hapana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume sallallahu alayhi wasallam jamaa fil masjidi, sunna kama hii aliifanya ikiwa ndani ya msikiti. Wal musalli fi baitihi, na yule mtu ambaye kwamba, kwani yule mtu ambaye kwamba yusalli fi baitihi, yusalli nyumbani kwake, mukhalifu almusalli fil masjidi, mtu kama huyo ni tofauti kabisa na yule mtu ambaye kwamba sali msikitini. Kwa ndugu zangu Waislamu, sunna kama hii imekubalika kwa ahlul hadithi wa ahlus sunna. Ikiwa Imamu Shafi'i ni nasiru sunna, Imamu Shafi'i nasiru sunna ni imamu ambaye kwamba amezinusuru sunna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui kwamba Imamu Shafi'i ni katika imamu ambao kwamba amezihami na kuzikubali sunna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Qadi Ibn al-Izzi, qala al-Qadi Ibn al-Arabi al-Maliki, mwanachuoni huyu al-Qadi Ibn al-Arabi al-Maliki. Kuna wanazuoni wawili, kuna Ibn al-Arabi kwa alif wal lam, Ibn al-Arabi, na kuna Ibn Arabi. Ni wanazuoni wawili tofauti hawa. Ama huyo wetu sisi ambaye kwamba ala manhaji salaf min ulama sunna ni yule ambaye kwamba kwenye lai kuna alif wal lam, Ibn al-Arabi al-Maliki. Ama huyu Ibn Arabi ni katika wanazuoni ambao kwamba hata si wanazuoni kama, kwani ni katika wanazuoni ambao kwamba tunaweza sema kwamba min ulamai dhalala, min ulamai ad-dhalala, laysa huwa ala sunnati fi shay'in. Kwa hiyo anasema huyu mwanachuoni Al-Qadhi Ibn al-Arabi al-Maliki, wala yatma'innu ila al-jam'i, wala hawatotulizana wala hawatokuwa na itmiina na utulivu kwenye sunna kama hii ya kukusanya swala mbili. Wala yafaluhu, wala sunna kama hii hawaifanyi illa jamaa, isipokuwa watu ambao kwamba mutmainnatun nufus, ni watu ambao kwamba nafsi zao zimetulia kabisa, zimekinai, zimetosheka, zimejua umuhimu na daraja ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa jamaa mutmainnatu an-nufusi bisunna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa kweli wewe waridhika wakubali sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya huyu mwanachuoni kwamba sunna kama hii uifanyie kazi, kama la yaqa anhu illa ahla aljafai walbadawati, kama ambavyo kwamba sunna kama hii hawaitilii umuhimu, hawaitilii maanani watu ambao kwamba ahlul jafa, watu wenye ushupavu Na ujasiri wa kuzikataa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watu ambao kwamba sunna kama hiyo wakisikia wanaanza kuitani, yani kuikataa na kuikosoa kimpango mpango. Hasu Shia bwana huo. Hasu Shia tofauti Sheikh baina Shia wa Sunna. Shia kwenye mambo ya swala wako na msingi wa kivyao kabisa. Sitaifanya hii sunna kama hii kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mashia wanafanya wao ni kinyume cha alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna kama hii. Ndugu zangu Waislamu, nahitimisha mazungumzo yake kwa kauli ya mwanachuoni Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanachuoni aliosifika, wanazuoni waliomsifu kwamba ni bahar, ni jabal. Ibn Khalkan Al-Qadhi Shafi'iyya, afwan, Ibn Zamalkan amemsifu Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi akasema, madha yaqulu alwasifuna lahu wasifatuhu jallat anil hasri huwa hujjatullahi bahiratan huwa bainana ujubatu ad-dahri huwa ayatun lilkhalqi dhahiratan anwaruha arbat ala alfajri. Haya ni maneno ambayo kwamba yamesemwa kuzungumziwa mwanachuoni kama huyu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na mwingine Abu Hayyan akasema vile vile, lamma ra'ayna taqiya ad-din la lana da'i ila Allah fardan ma lahu wizru ala muhayyahu min sima al-ali sahibu khayra al-bariyati nuru dunahu al-fajru hibrun tasarbala minhu dahrahu hibra baharun tuqadhifu min amwajihi duraru. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno aliyoyasema juu ya sunna kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya aljamu baina as-salataini li darurati al-matar. Anasema wa bihadha, na kwa hadithi hii ya Abdullah bin Abbas istadalla Ahmadu, ameitulia dalili mwanachuoni Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal. Imamu Shafi ni nasiru sunna na Imamu Ahmad ni imamu ahli sunna wa imamu sunna. Kwa hiyo Imamu Ahmad hadithi kama hii ya Abdullah ibn Abbas ametulia dalili ya kwamba ala aljami li hadhihi al-umur bitariqi al-awwal. Imamu Ahmad hadithi hii ya Abdullah ibn Abbas, hadithi kama hii ameipa kwamba ni dalili ya kukusanya swala watu ya mambo haya yaliyotoka kwenye hadithi hii kwamba ni bora zaidi, kwamba watu wakusanye kwa ajili ya hofu na kwa ajili ya mvua. Kufanya hivyo ni bora zaidi na ndio jambo la kwanza kabisa, yani ndizo sababu za watu kukusanya swala zao. Fa inna hadha alkalam, kwani maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yadullu, yanaonesha kwamba ala anna aljamaa li hadhihi alumur au la, yaonesha kwamba Waislamu wa kukusanya kwao swala zao kwa ajili ya dharura kama hizi ni bora zaidi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya bila ya mvua wala ya hofu, je, kukiwa na mvua na hofu ni bora zaidi? Wa hadha, akasema Ibn Taymiyyah, na mfano maneno kama haya mimbabi tanbihi bilfi'li, ni ule mlango wa kuzendusha watu kwa vitendo. Ikiwa Mtume alitenda hivi akaswali bila ya hofu wala bila ya mvua swala mbili wakati mmoja, bimaana kwamba kutenda hivi alivyotenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mvua na hofu ni bora zaidi. Fa innahu jamaa liyarfa'a alhasila biduni alkhawfi walmatar wasafar, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya swala mbili, adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, ili kwamba aondoshe jambo ambalo tayari halipo. Mtume alifanya hivyo ili kuondosha haraj, uzito na dhiki, ili hali kama kuna mvua wala hakuna hofu wala mtu yuko kwenye safari kwamba hakuna nini, hakuna uzito. Lakini akafanya hivyo hivyo, akasema ya kwamba falharaju alhasilu bihadhihi aula, yamaanisha kwamba iwapo uzito utakuwepo kwa ajili ya mvua na kwa ajili ya hofu na kwa ajili ya safari, basi ni bora kwamba mtu afanye nini? Akusanye kati ya swala mbili. Haya ni maneno ya mwanachuoni kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, Kwa uchache wa muda nimepitisha hasa ule muda ambao leo nimepangiwa. Naona kwamba tukomee hapa inshallah taala. Mifano ambayo imebakia ya zile sunna ambazo kwamba ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Waislamu wamezisahau na kuzipuzilia. Tukipata wasaa mwingine inshallah taala tutakuja kukumbushana juu ya sunna kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam khalisan liwajhi llahi alkarim, ili kwamba tupate malipo ya sunna kama hizi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari na ametoa bishara kwamba yule mtu ambaye kwamba atawalingania watu kwenye sunna na sunna kama zile watu wakazifanyia kazi, basi mtu kama huyo atapata malipo ya zile sunna kwa ulinganizi wake, na atapata pia vile vile malipo mfano wa malipo ya wale ambao kwamba sunna kama yote ifanyia kazi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki kwamba hii ni haki tuweze kuifuata, na kwamba hii ni batil na ni ubaya na ni makosa, tuweze kuepuka makosa kama yale. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hadha wallahu a'la wa a'lam.